Mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ambaye pia ni mkuu wa mkoa wa Kaskazini Pemba, Mheshimiwa Salama Mbarouk Khatibu, amewapa pole waumini wa kanisa hilo na kuliagiza jeshi la polisi kuhakikisha wanamfikisha mahakamani mtuhumiwa wa tukio hilo.
Wapa pole kwa niaba ya waumini wote kwa hili ambalo limetokea. Tukio hili ninasema kwamba ni la kiimani, na imani ipo kwenye nafsi. Imani iko kwenye nafsi. Kwa hiyo hili ambalo limefanyika, niwaambie litakuwa funzo kwa wengine wowote ambao walitarajia pengine wafanye kama hivi. Hili litakuwa funzo. Niwaambie kwamba tutachukua hatua. Na nashukuru kwamba kamati yangu imesimamia hili, lakini na afande RPC ameshaeleza bayana kwamba huyu mtu alishashikiliwa na yuko kituo cha polisi Konde.
Kwa upande wake, kamanda wa polisi wa mkoa huo, Kamishna msaidizi Juma Saadi Hamisi, amesema upelelezi wa tukio hilo unaendelea na mtuhumiwa atafikishwa mahakamani kujibu tuhuma zinazomkabili pindi ukikamilika.
Kama ni chombo cha sheria tutapeleleza, kwa vile tunaye jalala itakwenda kwa mkurugenzi wa mashtaka na ushahidi upo, na hiyo itakuwa ni kipindi kifupi sana, tutampeleka mahakamani akajibu shtaka lake.
Baadhi ya waumini wa kanisa hilo wametoa ushuhuda juu ya kile kilichotokea.
Muda mfupi shehe akafika hapa, alipofika hapa akaondoka, akamfuatilia yule mtu mwenyewe. Mie nikabakia hapa na wakina mama wachache. Baadaye akanipigia simu yeye mwenyewe sheha kwa jitayarisha yuaja huko. Basi walikuwepo na watoto hapa, nikawaambia ondokeni, wakaondoka. Mie nikawepo hapa, akatokea hapa mbio anakuja na panga lake akimtaja Mwalimu Mage, naja hukumaliza sasa hivi. Nalimaliza kanisa alafu nije nikumalize na wewe.
Kwanza mimi nilipata taarifa tu kama kanisani kumebomolewa, nikachukua hatua kuja mpaka hapa kanisani. Nikaja nikaangalia kulivyobomolewa, nikaangalia huko nyuma, nikazunguka, kweli vimevunjwa vioo na ukuta umebomolewa hivi.
Kweli mimi nimefarijika sana kwa namna ambavyo mmejitokeza na pia jinsi ambavyo wakuu wa ulinzi na usalama hawa kwa kazi zao, najua mna kazi nyingi za kimkoa, lakini mmeweza kufika katika tukio hili na wote kwa pamoja.